Ile kesi ilienda mahakamani na mahakama ikahukumu na ikathibitisha kwamba Elizabeth Michael ambaye ni Lulu alihusika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baada ya pale hakuna chochote, sheria ikachukua mkondo wake.
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu anaelewa kwamba Elizabeth Michael ndiye alihusika na kifo cha Stephen Charles Kanumba.
Kabisa, asante.
Neza cyane mu mwuga w'umuziki canke ariko aratuma abigeme basekirwa cyane, kuko nayo ikaserukira abigeme b'Abarundi. Ni temperature mwamaze kuvyumva, turi muri The Star System from Monday to Friday 1 p.m. to 3 p.m. Imisi yose turi kumwe na bagenzi bacu Landry Promoter, Rukundo Angie Minouche, DJ Alida the craziest DJ hamwe na Biggie, turi kumwe ngaha mu gihe The Star System. Rero abatume dufise niyo bandi nyene dufise, mwamaze kuvyumva, ni Abel Nduwayo. Oh yeah.
Kabisa ni mu kibanza ciza cyane gose, mu kibanza ciza cha Black FM The Star System. Twamaze kubona umuririmbyi Abel ndetse akaba n'umukinyi w'amareresi yamaze gushika mu kibanza, urabona ko yambaye neza, uwereye hasi maka hejuru abona agaragara nka boss mwenyewe, boss the boss mwenyewe, umukinyi w'amareresi amaze gukora byinshi. Uwereye hasi yambaye ikirato ciza, waduga ku ipantaro bikaba bimeze neza cyane gose. Ishati nayo urabona ko ari ishati nyene y'iki boss, ubona ko yipanze kandi ubona ko ameze neza cyane gose. Ni Abel Nduwayo mumuzi muri byinshi, ni Abel Nduwayo amaze gukina amareresi menshi yakunzwe nga mu Burundi ndetse no hanze y'igihugu. Ni Abel Nduwayo amaze gufata rutemikirere kenshi agiye mu bihugu bibanyi gukora ibikorwa bitandukanye vy'ireresi vya filme, ariko nari wenyene. Turi kumwe na mama wa Kanumba, ni mama yake mwenyewe wa Kanumba, ni yeye mwenyewe ameshafika kwenye radio zetu, kwenye radio station yetu ya Black FM 94.9 mu kipindi The Star System. Tumeona mama yake ya Kanumba amependeza, amevaa vizuri na amefurahia hewa ya Burundi, amefurahia hewa ya hapo kwetu kwenye radio yetu, radio station yetu ya Black FM, kipindi The Star System. Mama Kanumba amependeza na Mama Kanumba ametuletea vitu vingi ambavyo vitasaidia watu ambao wako kwenye sanaa yapo kwetu Burundi, na ametuandalia vitu vingi sana, na nadhani ana siku nyingi hapa kwetu Burundi, na nadhani amesoma na amefundisha watu ambao wamekutana kwenye sanaa ya hapa kwetu Burundi. Acha kwanza tumkaribishe Abel Nduwayo first, alafu tumkaribishe mama yake Kanumba, kwa sababu Burundian people, Burundian
Oh yeah. Sasa kinapanda hapo.
yani watu wetu kwanza inabidi kwanza watoto ndio wapokee wageni.
Oh yeah.
Abel Nduwayo, tunakupatia karibu kwenye radio station yetu.
Asante sana kwa
Akiataongea Kirundi mtanisamehe.
Kabisa.
kunikaribisha.
Kabisa, urahawe ikaze muri Black FM The Star System.
Avuge Kirundi.
Urakoze cyane kumpa ikaze.
Kabisa, umeze neza my brother?
Ego, meze neza.
Urakomeye cyane gose.
Ego, ndakomeye.
S'il vous uraberewe.
Kweli?
Ego, uraberewe cyane iminsi myinshi.
Ego, iminsi myinshi kabisa.
Kabisa wamaze gushika muri The Star System, ijya ni The Star System samirizi ni Black FM, tuvuye kuri 94.9. Nibaze neza ko ari irya mbere ushitse muri kino kibanza.
Ego, ni ubwa mbere kandi ndaryohewe kuko ni ahantu heza hiteka.
Akajwi abe turazi kuvuga.
Ndaryohewe cyane kuko ni ahantu heza hiteka.
Aha.
Nyene ni studio zigezweho.
Kabisa.
Ego.
Acha tupate nafasi ya kukaribisha Mama Kanumba. Tunakupatia karibu kwenye kipindi chetu The Star System, mama.
Asante, nashukuru sana.
Ningependa usogee kwenye microphone kwa sababu tupate kuelewana vizuri. Ndio?
Asante, nashukuru sana.
Kabisa.
Ningeomba nijitambulishe majina yangu kabla sijawa Mama Kanumba.
Ndio.
Jina nilopewa baba yangu na mama yangu, mimi naitwa Flora Mtegoa. Baada ya pale nikawa Mama Kanumba.
Ndio. Karibu tena hapa kwetu Burundi.
Asante, nashukuru sana na nimefurahi sana.
Ndio. Napenda kujua vitu viwili ambavyo umependa hapa kwetu Burundi.
Kwanza hali ya hewa
Ndio.
inashabihiana na kwetu.
Ndio.
Alafu mimi natoka hapa jirani.
Ndio.
Yaani ukitoka hapa ukaingia Ngara tayari umeingia kwetu.
Kabisa.
Ngara mkoa gani?
Kwa hiyo mimi natoka wilaya ya Muleba.
Mleba.
Okay.
Lakini ukishaingia Ngara umeingia wilaya ya Kagera, mkoa wa Kagera.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni nyumbani tayari.
Kabisa. Asante sana.
Okay, so karibu sana. So guys, mwamaze kuvyumva, turi kumwe na Abel Nduwayo, haza ni umutumire wacu. Mwamaze kumwumva umukinnyi wa filme mu gihugu ca Tanzania Java, ari ngaha muri Black FM Gano The Star System.
Conquer the world. Shima jewe ndabyitsa kuba raffiné. Shaka ino.
Abel, jene ngoma tuzeho tuyage gatoyi, intumbero nyamukuru yatumye mabuja ya Mama Kanumba ashobora gushika mu gihugu c'u Burundi ni yahe?
Intumbero
By the way, tutusame kidogo, tutamix na Kirundi kwa sababu ni kipindi cha Kirundi. All right, so okay.
Okay, intumbero ya mbere ni uko Mama Kanumba yamaze kuba nk'umuryango.
Okay.
Rero yaje kuramutsa umwana wiwe.
Sure.
Ego, turi nk'umuryango umwe, tubanye neza.
Okay. Ubu.
Hama ikindi ni uko hari ibikorwa twakoranye hagati ya twebwe Abarundi n'Abatanzania. Rero ni nagiye Dar es Salaam kubiriheraheza, biba ngombwa ko tuca tuzanana ngaha kubera ko yaravuze yuko akunda mu Burundi cyane, bitewe nuko Abarundi bamweretse urukundo rudasanzwe.
Okay.
Baritayeho umuryango wiwe igihe yari mu bibazo yabuze umwana wiwe. Arabona ukuntu Abarundi bakunda umwana wiwe. Aravuga ati: "Imana imfashe sinzopfe ntabonye ico gihugu kibamwo abantu bameze gutyo." Nanjye ndavuga ati: "Ko nabonye uri umwana mwiza wimereye neza, nzobigufasha."
Okay.
Niko kumuzana rero mu gihugu.
Okay, iyo projet muriko murakora ihagarikiwe nande? Ninde yahagararikiye? Umuntu ayifashe mu mugongo ni wowe canke ni abatanze baguhamagaye babigushiramwo, canke ni wowe wahamagaye abatanze babashiramwo?
Iyi projet ihagarariwe n'abantu babiri. Hariho jewe na groupe nyene yanje G5 Production, hakabaho n'uwundi yitwa Fred Habona, company yiwe y'i Dar es Salaam.
Okay.
Urumva nizo company zibiri zihagarariye sinema. Izo sinema turiko turakora.
Ari hanye Dar es Salaam canke mu gihugu c'u Burundi?
Ari Dar es Salaam.
Twarabonye amafoto menshi yuko murashutinga na Kanumba. Ndashaka kumenya experience warushaye kuronka kumwe n'umuntu avuga yuko akomeye nk'uyu mu vy'amasinema muri East Africa.
Mu bisanzwe jewe experience ya mbere nabonye nuko nabonye umuntu akuze azi kwactinga bidasanzwe. N'ubu hariho scène twariko turakina izo batangaza. Umuntu twari kumwe Happy River nawe yavuze ati: "Mu by'ukuri abantu bangana nk'uku ubu imyaka nk'iyi mu Burundi bashoboye kwactinga nk'uku, sinibaza ko ari benshi." Rero narashoboye kumenya kwactinga no kutasuzugura scène, kuko scène ni message uriko uratanga. Kirazira gusuzugura scène iyo ariyo yose. Uyu arakuze ariko nta scène n'imwe adakora.
Alright, thank you so much. By the way, acha nirudie kwa mama pale kidogo. Mwenzangu pale alikuambia karibu sana, akakukaribisha, lakini mimi kwa maswali ambayo ninayo ni kuhusu kazi yako ya filamu ambayo unaifanya right now. Ningependa kujua wakati gani ulianza? Ulianza zamani na mtoto wako ama ulianza after kwa mtoto wako?
Mimi filamu nimeanza nikiwa shuleni, msichana bado mdogo, nikiwa sekondari.
Okay.
Ndio nilianza kuact. Baada ya pale nikawa mama wa familia, kazini nini.
Aha. Okay.
Alafu by then filamu ilikuwa yani kama kujifurahisha, ilikuwa haina faida yoyote.
Okay.
Baada ya pale nimekuwa mama wa familia, lakini namshukuru Mungu ile mbegu ilikuwa imeota kwangu haikunyauka wala kuoza, ikaota kwa Steven Charles Kanumba. Kwa hiyo Kanumba alivyoanza akiwa mdogo, nikawa najua huyu anafuata kama mimi nilivyokuwa.
By the way, pole sana kwa mtoto.
Asante.
Wakati Kanumba alikuambia kwamba mimi naanza kucheza filamu, ulimwambia nini?
Kwa kweli mwanzoni kama mzazi, mwanzoni nilikuwa namwambia utaweza vitu viwili, shule na kuigiza. Akanambia, mama, angalia matokeo yangu shuleni.
Okay.
Hapo ndo utapata jibu. Sasa niliona matokeo shuleni ni mazuri, nikamwambia okay, go ahead.
Kwa mtu mwenye asiyejua Kanumba, Steven Charles Kanumba, mimi kama kwa mfano mimi simjui, unaweza kumzungumziaje? Alikuwa mtu aje, wa aina gani?
Kwa kweli Steven Charles Kanumba alikuwa mpole, ana heshima, anaheshimu watu wa rika zote.
Okay.
Alikuwa mtiifu, mwaminifu. Kwa hiyo ndivyo alivyokuwa. Hakuwa na bifu na mtu, hakuwa na ugomvi na mtu, alikuwa ni mtu wa watu, na ndio maana hata msiba wake ulishtua wengi na wengi walikuja.
Okay.
Ikibazo canje reka ndakibaze hariya mu Kirundi. Ndashaka umbwire, uravye muriko murakorana n'umuntu afise experience nkuko Biggie yabivuze, kandi cane cane ikintu tuzi mu Burundi, murazi gukina mugabo biragorana kugira mwinjize amafaranga, ariko aba barakina barinjiza, barakina neza kandi baraninjiza. Ku kintu co kwinjiza canke co kudandaza amafilme yanyu, na cane cane ave mu Burundi agere hariya iwabo, canke ikintu cane cane ko muvuga n'indimi zose ariko bikagorana kugira bazifatishe hariya, murabona ko hari akarisho bazogira ico babamariye ku kintu co kudandaza amafilme yanyu?
Urakoze cyane ku kibazo ciza. Mu ncamake, Ubivuze nk'ubizi, ngaha mu Burundi kweri novuga turanagowe kuko turakora neza, ariko twe nta mafaranga turonka, ntibiragera igihe bitera imbere nko muri Tanzania. Muri Tanzania bageze mu rugero umuntu wese asohoye filime aca ayidandaza, nta televiziyo n'imwe yemerewe kwerekana sinema ya Tanzania itayiguze. Mbere jewe nk'ahantu hose nagiye ngira mu biganiro za Azam TV iki, bose baca bambaza ngo mbega ngo filime ngo iwanyu ngo zigugwa gute, ngo muraronka, baguma bambaza ico kibazo.
Voilà.
Hakagera igihe nkanamaramara ngo ati: "Mana yanje, ndagowe, none ibintu nzoza ndabisigura gute?" Barambaza ngo sinema zigugwa gute, nkabura ingene mvuga. None urumva rero uvuze ati muriko muriga gute muzoza muradandaza, birashoboka ko mudandaza hariya namwe. Mucamake, ntimba dukoze ingendo tugenda tumenya ubwenge, duhura n'abantu kanaka, tubaza kamwe kamwe kugira turebe ko hazogera igihe bigakunda natwe tugashaka kudandaza.
Yeah.
Gusa intambamyi nabonye umenga ishobora kuba ihari, Abatanzania kuba badandaza, Abatanzania abakina sinema bazidandaza muri Tanzania, ni ukubera leta yabo yahagurutse ikabishyira no mu itegeko nshinga. Mu itegeko nshinga hari amategeko agenga abakinyi ba sinema n'ingene batanga ikori. Rero barakora sinema bakayidandaza, bagatanga n'ikori muri leta. Bivuze yuko rero cane cane bagura amasinema y'Abatanzania. Twebwe rero turacafise ibibazo mu gihe Imana itazotwibuka natwe nk'Abarundi ngo amateleviziyo ngaha atwiteho, atugurire, kuko barazi ko image ari ikintu kizimvye, utayironka kuri gratuit. Urakora sinema y'imiliyoni 3, 5, muga akakubwira ngo mpa ngo ndakwerekane, akumva turacari ngo mu bintu vya promotion, ntiyumve yuko yoguha na samire y'amazi kugira uzogira umwete wo gusubira kuri tele. Biragoye rero ko tuzodandaza bitewe nuko bobo bariko bagurisha bitewe n'amategeko y'igihugu cabo yatoye.
Kabisa.
Igihugu carahagurutse kugira gishigikire abakinyi ba sinema. Rero baraje ushinga no kugura sinema z'Abatanzania no guteza imbere Abatanzania babo.
Kabisa.
Urumva ntivyoroshe vraiment yuko tuzoronka isoko.
Kabisa. Swali langu la pili acha nielekeze kwa Mama Kanumba na nataka niulize hili swali, lakini naomba kwanza msamaha na unisamehe tena sana, kwa sababu hapa kwetu Burundi mna wafanzi wengi sana ambao wanafuata kazi zenu, na Kanumba, marehemu Kanumba alikuwa na wafanzi wengi tena sana zaidi hapa kwetu Burundi. Na hapa kwetu Burundi tumepata habari nyingi zimesemekana, yani habari nyingi sana kuhusu Steven Kanumba. Ila nataka utujuze na utuambie kiufupi, kwa mara ya kwanza utupe story kidogo, imekuwaje kumshtaki msanii Elizabeth Mike aka Lulu kuwa anahusika na kifo cha mwanao Kanumba? Je, ilikuwa ni kweli au kwa sababu ni habari ambazo tumepata kwenye TV, kwenye redio, inabidi utupatie ka story kadogo kama itakuvuruga na kama itakuletea madhara.
Kwa kweli ile kesi ilienda mahakamani na mahakama ikahukumu na ikathibitisha kwamba Elizabeth Michael ambaye ni Lulu alihusika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baada ya pale hakuna chochote, sheria ikachukua mkondo wake.
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu anaelewa kwamba Elizabeth Michael ndiye alihusika na kifo cha Steven Charles Kanumba.
Kabisa, asante. Na ni njia gani wanatumia wasanii wa Bongo wa Tanzania kuigiza pesa, kuigiza hela kupitia filamu zao?
Sisi kwetu kwanza hizi filamu tunalipia kodi, kwa hiyo na serikali inapata, alafu tunapata support.
Ndio. Ndio.
Sisi tuna chama cha waigizaji ambayo tuna waziri wetu, waziri wa michezo, utamaduni na hivyo kukusanya mziki, filamu, yani wa nini wapiga nini sijui picha sijui nini, yani nani sanaa zote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yule waziri wetu anatuwakilisha bungeni, anatuwakilisha vizuri na serikali imetupokea kwa vile tunalipa kodi kwenye filamu.
Ndio.
Kwa hiyo serikali imetupokea na sasa hivi inaonyesha filamu zetu. Kwa hiyo tunauzia kwenye ma TV.
Kabisa.
Kwa hiyo wale ma TV wanakaa na sisi wenye filamu mezani, tunakubaliana bei, wanachukua, lakini na serikali inapata mapato yake.
Kabisa.
All right.
Kabisa. Na imekuwaje tu kukutana na Abeli? Kukutana na Abeli na kufanya kazi na Abeli imekuwa kuwaje? Imeanza anzaje kama unakumbuka?
Abeli, mi naweza kusema Abeli ni mtundu.
Ndio. Ndio.
Hii na hizi simu zenu hizi za kisasa.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa anaangalia kwenye mtandao, Mama Kanumba, mama yake na Steven Charles Kanumba. Kwa hiyo akanifuatilia, tukaweza kuwasiliana, kuelewana, hatimaye akafunga safari kuja Tanzania.
Ndio.
Na tukaonana, tukacheza naye movie.
Mliongea wakati alikuwa angaliki huko.
Wakati bado yuko huku tukawa tunaongea, tunachati, alafu kama anavyomsema Abona ni Mtanzania.
Ndio.
Kwa hiyo akawa naye wanachatiana naye, walivyokuja Tanzania tukakaa tukaelewana, tukacheza movie. Tumecheza Tanzania Na sasa nimekuja Burundi kucheza.
Ndio. Wapo wasanii wengi hapa kwetu Burundi. Hizi siku mbili siku tatu za unamaliza hapa, nadhani ushafanya vingi na tumeona mapicha yakikuonesha ukiwa una act. Ndio. Kuna wasanii wengi hapa kwetu Burundi ushapata nafasi ya kukutana nao. Je, yupi msanii amekufurahisha na amekukubalisha zaidi kwa kucheza filamu hapa kwetu Burundi?
Wa kwanza ni Abeli mwenyewe.
Ndio.
Abeli Nduwayo. Nimepatia?
Ndio.
Hivyo hivyo.
Wa kwanza ni yeye.
Ndio.
Wa pili kuna kijana mwingine anaitwa Liva.
Liva, Happy Liva.
Happy River.
Ndio.
Na wengine wengine, sasa wengine majina siyajui, nimecheza nao movie wasichana. Kwa kweli Burundi sanaa ipo.
Okay.
Sanaa ipo.
Okay. Tukingali huko huko Tanzania, turudie kwanza kidogo Tanzania. Ulisema kwamba ulianza kucheza filamu zamani sana kitambo. Mimi ningependa kujua wakati ulikuwa unacheza kitambo, uliwahi kucheza na mtoto wako filamu?
Hapana, wakati nacheza hata yeye sijamzaa. Nilikuwa nacheza wakati niko sekondari. Nilicheza nani, kuna filamu moja iko kwenye novel za Nigeria.
Okay.
Nilicheza ile filamu ilikuwa inaitwa Everyman. Nilicheza kama mke wa Everyman. By then miaka imepita, enzi za 70 na.
Okay.
Lakini si mnajua
Wa Charles. Wakati ule kwa
wakati ule mfumo dume, mtoto wa kike haruhusiwi kusoma. Mtoto wa kiume ndo ana haki ya kusoma.
Ndo okay.
Kwa hiyo unacheza unaogopa. Na mama nyumbani ndo kajitetea mpaka akakosana na wakwe zake. Kwa nini watoto wa kike, mtoto wa kike aende kusoma? Kwa hiyo unacheza unajificha ili mama asijue nikamuumiza. Kwa hiyo nimecheza enzi hizo zamani.
Maana yake hukuwahi kucheza na mtoto wako?
Hapana.
Okay. So swali langu la mwisho kuhusu wewe, hapo tupo tuna cha mwenzetu hapa naendelea. Ulicheza zamani filamu, afu pia kuna watoto ambao wanacheza filamu. Watoto wapi ambao sasa hivi tunawaona kwenye filamu ambao nao? Kwa sababu sisi wenye tulikuwa tunajua sasa kwa ni Charles Steven Kanumba na mwingine pale.
Yaani bahati mbaya dada zake wao hawataki mambo ya filamu.
Hawapendaki huko huko.
Wameolewa, wanafanya kazi zao. Kwa hiyo alikuwa anacheza ni Steven Charles Kanumba.
Yule mwingine naye ambao kwa anasema kwa ni mdogo wake naye.
Ni kweli ni mdogo wake, lakini yule alikuwa mtoto wa marehemu mdogo wangu. Mdogo wangu amefariki akamwacha Seti Bosco akiwa na miaka 5.
Seth Bosco.
Kwa hiyo nimemlea mimi, amekuwa wakawa wote na Kanumba. Ni kweli ni mtoto wangu.
Okay. Okay.
Reka tubaze ikibazo kwa Abel hariya. Nk'umuntu ukunze kuvoyaja, kenshi turakunze kubona ukunze kugenda mu Rwanda na Tanzania. Uravye filme zawe, iyo ushitse mu Rwanda n'igihe ushitse muri Tanzania, itandukaniro riri hehe y'ukuntu bakira ibikorwa vyawe entre mu Rwanda canke muri Tanzania? Kuko nta munyarwanda uratuzanira akomeye nk'uku kwa Mama Kanumba mu Rwanda umuzane ngaha. So nani wabonye iki catari ku Batanzania canke kitari mu Rwanda, canke abanyarwanda babonye ko iki kitari muri Tanzania? Tube tugize Burundi entre parenthèses, kose ni experience ugenda ugira.
Murakoze cyane ku kibazo ciza umbajije. Itandukaniro riri hagati y'abakinyi ba sinema mu Burundi nako mu Rwanda na Tanzania. Icambere, mu Rwanda ugiyeyo wisanga nkaho uri mu Burundi, kuko bavuga ururimi rwacu, tuvuga ururimi rumwe, turazinanye kurenza.
Ah, okay.
Ugeze mu Rwanda umengo uri ngaya nyene i Burundi. Muri Tanzania nawe ugezeyo usanga uri underground zero. Urumva nta byo kubeshanya, ugeze muri Tanzania usanga uri underground.
Ariko mu Rwanda wasanga uri muri kuri level.
Urisi.
Mu Rwanda benshi baranyakiriye, mu Rwanda barumva sinema z'ikirundi, baraziraba, bari mu bafana banje bankurikirana.
Aha.
Urumva bitandukanye no muri Tanzania, kuko jewe sinari bwakine sinema z'igiswahili canke z'icongereza kugira bashobore kuzumva. Rero bamfata nk'umuntu ati hari agahungu kaje kava mu Burundi numva gakina sinema, kuko ntibaba banzi.
Yes.
Urumva rero hari itandukaniro. Hanyuma nubwo ntarazana abanyarwanda, jewe Imana impaye kuba ndabaho ikandinda, muzobona vyinshi.
Abanyarwanda.
Ndazi yuko nta mwaka uzohera mutabonye nk'umuntu wo mu Rwanda akomeye nazanye ngaha twe turakorana n'abandi benshi, muzobibona n'ukuri.
Ndashaka umbwire ko tukiri aho nyene, wewe uriko uraraba filime ikugutwara uburyo bwinshi kandi siko ubwinjiza cyane. Wewe gahunda ni iyahe, ni iyihe projet à long terme? Ubona amahera yawe uzoyinjiza gute, bimeze gute mu myaka nk'itatu iri imbere canke 5?
Cyangwa se karamwinjiriza gose, you never know.
Nyene ni dushaka ko atubwira gahunda iri he, kuko vraiment biraducanga cyane.
Nagisigure ko karinjiza.
Oya, sindiko ndinjiza, nawe wabivuze. Sinema ndundi biragoye kwinjiza kuko nta soko turaronka, turacari mu isoko rya YouTube. Burya nimba turi mu isoko rya YouTube nuko twabuze uko tubigenza, turavuga ati ko turonse agakantu kaza no kudufasha kuronka n'agasandorari katujyaka. Mugo sinema ni ikintu kizimvye. Sinema ushobora gukoresha miliyoni 5 sinema imwe, washira kuri YouTube ukaronka sandorari, kuko urabizi nawe ama views urayazi.
Churunga sandura tuwasami
Kugira abantu batabizi bazi ngo YouTube ngo ni ikintu caje kudutungisha kugirenze. Kugira uronke 200 dollars, yo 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 yo, uba washize nk'ibikorwa umuyoro n'umuyoro. Sinema imwe na sandorari biragoye, ntihavuge uba warabwe n'abantu ngira nk'aba subscribe, nk'aba ma views 100,000 ngira binarenga, niho ushobora kuronka nago ko sandorari. Natwe rero nizo views ntazo dufise, turinginga uringinga umuntu ugira bakuraba, ugasanga sinema wakoze kugira Abarundi bafashe muri ubwo butumwa watanze, ariko ugaca usanga ufise ama views 30, 50, base no kukuraba. Urumva rero ntivyoroshe. Ariko uvuze ngo mbega ngo ubona ngo uzoyagaruza gute, ngo bizogenda gute, ikintu ca mbere no kubwira, nimba muri Tanzania ko baradandaza amasinema, siko vyatanguye. Mama Kanumba niwe yabimbariye neza, aravuga ati vyaje umwana we yagiye yabiruhiye, umwana we nawe agihari ntibadandaza, bari bakigowe, babo bari nkatwe. Ariko mu nyuma haragira igihe leta ibifata mu minwe, ibijana mu nama nshingamateka, itora amategeko ajanye no gusohora sinema no kuyidandaza.
na sanaa ya.
Ubu baravugwa mu nama nshingamateka, bagaragara bariko bariga itegeko rijanye na sinema. Urumva rero natwebwe turi muri East Africa, igihugu cacu kiri muri East Africa, reka tufate twizere yuko natwe ejo canke ejo bundi hazogera igihe natwe tukaronka abashingamateka batwitaho, bakadutegurira amategeko ajanye na sinema. Turashaka kuronka umuntu atwara inama nshingamateka akunda sinema canke yahoze akina sinema, agaca avuga ati aba bantu baribagiranwe, reka ntore amategeko yabo, kuko urabona ko tuguma tuboroga turira. Sinema ntiyodandarizwa kuri YouTube, mu by'ukuri ntibibaho. Rero icizigire canje ni cejo hazoza.
Kabisa. Mbele ya kuuliza swali Mama Kanumba, acha kwanza apate vibwagizo vya hapa kwetu Burundi. Twende. Mama Kanumba, hizi ni nyimbo ambazo zinatengenezwa hapa kwetu Burundi na ni wasanii wa hapa kwetu Burundi wanakuwa wanafanya vizuri na inabidi upate na muda wa kusikiliza, labda iwe hata maneno mawili matatu, hata kama uelewi, nadhani pole pole tu utaona unafahamu tu vitu vingi.
Msanii mmoja wapo nampenda Madiba.
Madiba the Classic, tukuwekee nyimbo ya Madiba.
Aha.
Kuna nyimbo aliimba, ile nyimbo ya mama
Mwekee nyimbo ya Madiba.
Miss you mama.
mama, tukutania
Mama, miss you mama.
Hapo hapo
nafasi moja tukamsikiliza nyimbo sawa.
Nimeona picha, nimeona video akiwa pamoja na Mama Kanumba.
video.
Nadhani umepata nafasi ya kuongea vitu vingi.
Ule wimbo wake wa mama.
Acha tukuwekee nyimbo ya Madiba the Classic hata iwe moja tu. Kabisa.
Alright, before kwanza tuyatia hiyo nyimbo, ningependa kwanza kujua. Video nimeiona gisi ilitoka, nimeona kila kitu. Madiba ulimjua wakati ulikuwa ngaliki Tanzania ama ulimjulia hapa hapa alikwambia kuna msanii jina yake Madiba hivi na hivi ndio huyu hapa? Ama ulimjua wakati uko ngaliki Tanzania?
Mimi kwa Tanzania kwanza nashukuru Mungu kumjua. Si unajua umri, sisi tunapenda ile muziki ya kizamani. Lakini sasa kule Tanzania unasikia wanasema Madiba Madiba.
Okay.
Kwa hiyo walivyoweka ile wimbo wake wa mama, kwa kweli ulinigusa.
Wakati uko ngaliki kule kule.
Wakati bado niko Tanzania.
Nani kaweka? Wengine wakaweka.
Wasanii wako wengi Tanzania.
Aha.
Kwa hiyo naona vijana wanabadilishana mawazo nini na nini. Sasa wakasema tunaweka wimbo wa Madiba kutoka Burundi.
Ukasikia unaupenda.
Kabisa.
Alafu
Na
Tulikuwa kwenye kikao cha wakina mama. Sasa wakaweka wimbo wa Madiba wa mama. Kwa kweli tulifurahia sana.
kabisa. Na sisi hatuwezi tukabana kwa sababu hapa kwetu Burundi ni hapo kwetu kwanza Burundi tunapenda wageni. Tunapenda wageni ambao wanakuwa wanakuja kututembelea. Na tumshukuru kwanza Abel Nduwayo ametupatia nafasi ya kukuoji na kukuuliza maswali mengi, kwa sababu watu wengi tulikuwa tunasikia kwenye maradio, kwenye ma TV, tukisikia Mama Kanumba, Mama Kanumba. Alafu mimi nilikuwa napenda filamu zako ukiwa ukicheza, yani vitu vya waganga waganga nini na nini. Yeye napenda hivyo, napenda jinsi unavyo act. Sio si napenda, yani napenda zaidi, napenda zaidi. Acha kwanza tukupate nyimbo ya Madiba the Classic, upate kupata utamu wa muziki wa hapa kwetu Burundi. Twende Bigi.
Ungeianza.
Mpena Classic kutoka hapa kwetu Burundi, ni msanii mzuri na ni msanii anatengeneza muziki wake vizuri na ni msanii ashafanya vitu vingi hapa kwetu Burundi na ni msanii ashapanda stage nyingi sana. Alafu na ni msanii tukisema wasanii wanajoandika vizuri hapa kwetu Burundi, jina Madiba the Classic unaliweka ndani. Alafu Mama Kanumba, swali langu mimi nadhani swali la mwisho kwa sababu naona muda uko unatuacha sana. Swali langu ni kuuliza filamu ambazo ulihusika ndani na Wamekushirikisha wasanii kutoka hapa kwetu Burundi wa mafilamu, umezicheza ndani. Unapanga je na uko unajipanga kivipi kuziweka kwenye soko zinunuliwe kiinternational na zinunuliwe zaidi, kwa sababu Abel ndo ameongea kwamba filamu zao haziuziwi, hazifiki mbali. Nadhani Abel akikuleta hapa kwetu Burundi, kwa sababu akushirikishe kwenye filamu zake, ni kwa sababu anataka filamu zake ziingize ka kitu fulani na ziingize kitu fulani. Na unajiandaa vipi kuziweka kwenye soko la filamu kiinternational?
Mi cha kwanza, mi sijui taratibu zenu huku Burundi.
Ndio.
Lakini kama atapenda iuzwe Tanzania, kama nilivyowaambia, Tanzania sijui tuna COSOTA, tuna BASATA, serikali ipo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unapotoa movie, serikali naye inapata mapato.
Ndio, kama sikukatizii, Abel ndo ameongea kwa Kirundi, ameongea kwamba mimi nikitoa hela kwenye filamu hapa kwetu Burundi, mimi nakuwa nategemea kama nikiiweka kwenye YouTube, inabidi iniingizie hela. Nikipata kama nizo viewers ngapi hivyo, 50 nini, inabidi ziniingizie hela, lakini naingiza hela kupitia kwenye YouTube. Lakini Tanzania, tasnia ya Tanzania inaingiza hela kupitia sana, mnaingiza hela kupitia vitu vingi tofauti, BASATA, YouTube, nini, fasi fulani fulani ambao mnakuwa mnauzia, wanakuwa wanauza hizo filamu zenu. Lakini Abel ameongea kwa Kirundi, ameongea kama filamu zetu hapa kwetu Burundi zinauzwa kwenye YouTube, na mimi nataka kujua unajipanga je kubana, yani kumshika mkono Abel filamu zake ziuziwe ki international, yani eh?
Kama ninavyokuambia, kama atakuwa tayari, sisi kwetu ni free.
Ndio.
Ukitaka YouTube na TV zetu zote zinachukua movie zetu.
Ndio.
Kama ninavyokuambia, wataangalia maadili, wataangalia nini, na of course serikali inakata mapato yake, lakini na sisi mtu unaridhika, maanake unapofanya kitu unategemea faida, sio unatoa hela.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa ile hela yako itarudije?
Ndio.
Kwa hiyo wanachotusaidia TV zote, na sasa hivi TV ya serikali TBC itakuwa inaonyesha movie za kibongo za Dar es Salaam.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwetu ni faraja.
Kabisa.
Kwa hiyo na Abel kama atakuwa tayari, tamshika mkono na atamkaribisha.
Kabisa. Lakini tukiwa hapo hapo, ikiwa yani TBC ikionyesha filamu za kibongo, Abel ndio sio mbongo, ni Mrundi. Na sisi tunataka maendeleo na tunataka kusonga mbele kwenye filamu. Sijui Abel Nduwayo, uko tayari kupana project yako ambayo umetoa pesa zako nyingi uipeleke Tanzania uitwe mbongo, au uko tayari kufia nchi yako na uko tayari kuitwa Murundi fasi utaenda popote?
Mimi nitaendelea kuwa Murundi mpaka nikufe.
Ndio. Sasa Mama Kanumba na ndio, Mama Kanumba na ameongea kama uko tayari utaitika kubeba project yako Tanzania, waifisha kwenye BASATA, waiangalie, waitizame, waicheki cheki.
Juu ni Murundi na Mungu anapenda niwe Murundi. Kama ni pesa kuuzisha naweza kuuzisha. Basi nitakatala.
Lakini usiitwe mbongo.
Nitauzisha lakini ni Murundi anauzisha filamu Tanzania.
Ni Murundi anauza Tanzania, asante.
Bakikubali hayo nitauzisha.
Fresh tu, asante sana.
Alafu pale chini si panaandikwa aliyetunga filamu made in Burundi.
Ndio. Made in Burundi. Made in Burundi.
Watafanya hayo.
Kabisa. Kabisa. Asante sana.
Oh yeah.
First. Magic Mix, that classic.
Mama, I'm telling you the truth, this